Institute of Advanced Driving. Drive with confidence.
Good evening. Thank you so much for choosing Mwangaza Prime News and welcome to our news bulletin at 9. My name is Kelvin Kariba and our sign language interpreter is Sharon Wamboi. Welcome. Kipkelion East MP Joseph Cherorot has cautioned boda boda operators against the growing habit of blaming motorists whenever motorcycle accidents occur, warning that such actions fuel unnecessary tension on the roads. Speaking at Kimasian Technical and Vocational College during the issuance of a 2 million check to sponsor 200 riders for driving courses, Cherorot also condemned incidences where boda boda riders destroy private vehicles after crashes.
Kazi ya bodaboda inatusaidia kwa mambo ya security, but you should not be misused, have to be used. Let no one hire ya bodaboda. Jua wakati unapeana bodaboda yako ujue ni nani anaenda nayo ama namna gani, ili mtu asiende kutumia kwa uhalifu na apate kurudi kukurudishia bodaboda yako kesho unafuata. Wale ambao mnachoma magari za watu, we cannot allow you having that driving license. Ninajua kwamba itawapa mawazo ingine tofauti. You go further. The reason why I'm doing that also is to challenge you. Sikupatii uende barabara tena nikupate huko after 5 years bado huko kwa stage ya bodaboda. Nataka nikuone ukiendesha malori ya kwenda Mombasa mpaka Rwanda huko, si ndio?
That act of burning down people's vehicles because of an accident that has just occurred, and it is a situation where we can sit, talk and agree on what has to happen. So mkutano jana tumepatiwa communication from our national office ya bodaboda that tuwahimize wana bodaboda across our counties that wakati shida imetokea kwa barabara ya ajali, tusichukue sheria mikononi mwetu kama bodaboda. We have avenues, we have authorities concerned, na tunaomba sana wana bodaboda kitu kama hiyo isifanyike hapa Kericho na isifanyike tena any other part of this country.
We have lost far too many lives kwa ajali za bodaboda. Kufikia March this year, we had lost 300 boda boda riders and 130 pillion passengers. That is quite a big number. Tumeendelea kupoteza watu wetu kupitia kwa ajali nyingi zao, ukiangalia ni zile ajali ambazo tunaweza kuzuia. And that's why I'm very happy that and already the OCPD has put in a request.
Moving on to another story, Siaya County government has uncovered a major employment scandal in its health department, dismissing over 308 individuals who were found to have used forged documents to secure jobs. County Public Service Board CEO Wilfred Nyagundi said the irregularities were exposed during an audit of more than 500 staffs who had complained of unpaid salaries. Shockingly, only 120 were confirmed as legitimate employees with proper appointment letters, while the rest presented falsified documents, some bearing contradictory dates such as job offers issued months after deployment.
We noticed that during this process, we also had cases whereby there's somebody with a deployment letter that is dated earlier than the appointment letter. So deployment letter actually comes almost at the tail end of the exercise. So you cannot purport that you are deployed in December, but again appointed in January. Deployed in December 2024, but appointed in January 2025.
That is not a possibility. So when we were doing the validation, out of the 502 who came, we noticed that 382 did not have letters that originated from this board. 382. That leaves with 120. Of this 120, these 120 were recruited during the regular recruitment process. So as they were reporting, some people took advantage of that process and started generating letters that were not very authentic.
Employment letters tulipewa in December, tukakuwa deployed in our various facilities in January 2025. We have been diligent, we have been loyal to our duties, we have been working all the way. We have the probation period ya 6 months, of which within the 6 months, various activities have to be confirmed for us to be confirmed into the system. And in those activities, kuna confirmation of documents, if you have the right documents, if you are legally recognized, say by your council or by your various bodies. Hizi zote zimetendeka. So tumekuwa tukifollow up with our employers about the processes. Wamekuwa wakituambia, just be patient, we are working on it. Tunasukumwa, deadline inasukumwa mbele, next week mtapata feedback. Hiyo wiki inafika, we have nothing to show. And all this while, we have not received any salary. We have not been told that we are not qualified to work in that county. Head count ilifanywa in March. We wonder how long does it take to verify results za head count if indeed I am an employee of the county or not.
We've been working hard to lend money just to survive in such harsh situations. Because how do you survive without being paid? You pay rent, you pay school fees, and at the same time, you have to dress well and smile for the patients. We've been doing the same, just like other employed candidates. So we've been wondering what is happening, what will be happening to us now. Should we go home and tell our families that we have no job now? Because we've been there, they know we've been working, and actually they've been looking forward for these salaries so that we can pay our debts. Some other families have been followed by our friends who lended us money. We've been working here, eating money that we've been lended by friends.
Into another sad story, tragedy struck in Mihango Choka area when a school bus lost control and rammed into a wall, killing a pupil from Stellam Elite School on the spot and leaving several others injured. Witnesses said the bus, which was also ferrying learners from Immaculate Catholic Primary School, veered off the road before crashing, forcing rescuers to rush injured students to the nearby hospital. Police from Kayole Police Station later impounded the bus as the investigations began.
Gari ilitoka huko ikakuja kama inafanya hivi. Nafikiri hapa daktari nini, dereva alikuwa anataka kukongesha ndio isimame, lakini haikusimama, ikaruka ikarudi kwa barabara pale. Kurudi kwa barabara ikaenda ikaingililia pale. Kuna mtoto alikuwa anangojea dada yake hapo, ikakuja kama imetumwa kwa hiyo mtoto, ikachukua hiyo mtoto akakongeshwa hiyo ukuta, mtoto mambo yake ikaharibikia hapo.
Kwa sababu mimi ni mzazi, mimi ni mama, niliona ni mzuri tuokoe maisha ya watoto, kwa sababu watoto walikuwa wanalia, wanapiga nduru, wanaomba usaidizi. Kwa hivyo tuliingia kuanza kushughulikia watoto.
Kuna watu walikuwa wanatoa watoto ndani wakiwasaidia kutoka, kwa sababu gari lilikuwa limelala pande moja. Hatungeweza kusaidia sana, lakini wale ambao walitoka walitolewa, na hatukujua kwamba mtoto mmoja wa shule ya Stellam alikuwa ameumia, amegongwa kwa ukuta. Kwa hivyo watoto tuliweza kuwatoa ndani, wengine walikuwa wana bleed, wengine walikuwa wamechanganyikiwa, ilikuwa ni hali ya kuchanganyikiwa sana.
Hiyo basi imetoka mguu, ilienda kuingia kwa hii nyumba, na huyu mtoto mmoja alikufa. Haikuwa kwa hiyo basi, alikuwa kando. Kwanza vile aliona basi inayumba yumba akatoroka akajificha kwa kona, na hiyo basi ilienda ikambata kwa hiyo kona. Kwa hivyo ni jambo ya kuhuzunisha kupoteza mtoto kama huyo, alikuwa anaenda shule. Vile vile wengine waliumia kwa hiyo basi, na tumeona ni kama hiyo dereva alikuwa careless. Pia basi yenyewe haikuwa condition mzuri.
Gari ya shule ikipata watoto anakimbia sana. Hiyo gari haina surface sana sana. Gari ya shule haina surface. Hapa hii distance kidogo tu vile aliumiza watoto wengi, mmoja amepoteza maisha sababu hii kukosa bumps. Hii highway area hii ni state, ni gari inatembea kama highway sababu hakuna bumps. Tunaomba serikali akuje aweke bumps hapa area hii. Area hii hapa area hii aweke bumps. Kama kuna bumps area hii bado tu naendelea tu hivyo, wengi naumiza naumizana.
Deaf persons working at the Kisumu Lumumba Affordable Housing Project have decried persistent communication barriers at the site, saying the absence of sign language interpreters leaves them missing crucial information such as payment schedules and work instructions. Mason George Othiambo noted that many colleagues are unaware of their daily struggles, which has left them feeling sidelined despite contributing significantly to the project.
Yeye kulingana na yeye, watu wanakuja wanafanya kazi na wawezi wakajua yale ambayo wanapitia kimaisha. Sasa ikifika wakati wa pesa hawajui nini ambacho inafanyika. Hili ni serikali sasa, watu wakizaliwa wapelekwe shule, wafundishwe, waelezwe jinsi ambavyo hii lugha inaweza nawiri duniani, sababu wao pia ni wanadamu, wamezaliwa na maisha lazima isonge, ijapokuwa wao ni walemavu.
One of the challenges that we've met so much in this site is dealing with the people with disabilities, especially the deaf ones. When they come, we cannot know exactly what work they are able to do. So at times we have to give them experiment and do work manually so that we understand what they are saying, because we don't have a sign interpreter at the site. So at times they try to even write to us that we even request the government, because we're working for the government as a clerk of works, that we pass this information to them. If sign language can be given as a compulsory subject from the primary level, so that as people study going, they'll be able to communicate to them. They even wonder why people can even study German and all these Chinese languages, yet they are here and most of the people are not able to communicate to them. So there's a request they're putting forward. I'll put this on their behalf, is that if the government can consider give sign language a compulsory subject from primary level, then it will be very helpful. Then everyone as they grow will be able to communicate with them.
Stakeholders in the child welfare are now calling the investment in home-based care programs as the country struggles to reduce the rising number of street families. During a tour of the Made in Streets holding area in Eastleigh, management noted that the children who went through institutional rehabilitations often struggle to reintegrate into the society, something that has adding that more home-based Care offers are a better chance to reform children to stay with the families and thrive.
We support what the government is doing, and we believe, because we have observed over the years that we have served, the struggle that some of the kids have had in reintegrating to their communities. So we feel them being reintegrated at an early stage is even much better, because it gives them time to know the people in their families, those they are connected with, and they connect with the others who are in their broader communities, so to speak.
Hii idea is a good idea. Hata bado still mimi na my children volunteer. Mimi ni children, kuna children officers wale volunteers ndio wanakuwa appointed by the government. What tunafikiria, unaona mtu kama mimi, kama ningelelewa kwa family care, ningekuwa niko sawa, because unapata mtu unaweka mtoto kwa institution, anakaa anafikisha miaka kama 20 ama 22, mwishowe ana place ingine anaweza enda na ashafikisha miaka, because naye sheria ina recognize mtoto ni below 18 years. Sasa imekuwa hao watoto wakisha grow afike hiyo age wanaachiliwa na institution. Sasa akikuja hapa anapata dunia si venye alikuwa amezoea pale, ni kupewa chakula hivyo. Sasa mimi naona is a good idea what government is trying to do. We can help these families wakati wako kwa mafamilia zao.
Sahi kama hii program yetu ama hii organization, well, tungeweza kusema hakuna support tunapata kutoka kwa serikali, lakini tungeomba serikali iweze kutusaidia kama inawezekana, kwa sababu kuweza kuchukua watoto tena kuwaweka hapa wakati tuseme kama 6 months ndio tunashikanisha na wazazi, tunatumia pesa nyingi sana. So tungeweza kupata msaada kutoka kwa serikali ili tuweze ku reach out kutoka kwa familia, kwa watoto wengi ambao wako kwa streets, tuweze kuwashikanisha na familia zao, ingekuwa ni vizuri sana.
Leaders from Abogeta in South Imenti have praised development achievements spearheaded by their MP Dr. Shadrack Mwiti, saying the project are transforming the lives of residents. They cautioned politicians against linking development initiatives to politics, arguing that such moves deny citizens the benefits they deserve. The leaders further pledged to support their MP and the Kenya Kwanza government to ensure more projects are implemented in the area. They urged residents to embrace unity and avoid divisive politics in order to safeguard progress.
Ni mmoja wa viongozi wa Abogeta West ambao wamekongamana leo kuangalia projects za maendeleo zenye zimefanywa na MP wetu Dr. Shadrack Mwiti. Kwa upande wa masomo, Dr. Shadrack Mwiti amejenga shule, amejenga classes. Ukienda Usima Primary School amejenga classes za kufana. Ukija Kionyo Secondary School amejenga administration block kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanasomea kwa mazingira ambayo wataweza kusoma. Abogeta West huu mwaka tumepeana 4.6 million kwa wanafunzi wa kutoka day school, secondary school na universities. Kwa upande wa kuajiri walimu, tulipewa Abogeta sub county na imepewa nafasi kama zile sub county zingine. Sisi hatutaki siasa ambayo itaturudisha nyuma kwa miradi. Tunataka siasa ambayo italeta miradi ya kuendeleza watu wetu.
So vijana waamke waende wafanye vikundi zao, wamama waamke wafanye vikundi zao, na wakiwa wameweka maandishi yao vizuri sana. Wenye wanasema serikali haifanyi kazi, serikali inafanya kazi usiku na mchana, na ndio maana inataka kuinua wamama na vijana.
Stima pia area zile hazikuwa na stima, mipango iko na tumesikia transformer inaletwe na watu wote watakuwa connected. Kwa hivyo kila mboma itakuwa na kitu ya kujivunia.
Na leo tuko hapa kwa niaba ya mikakati na mipango na kuangalia mambo imekuwa ikiendelea ya Mheshimiwa Shadrack, na tumekaa chini kama viongozi, tumeangalia mambo imefanywa, tumeona kuna mambo mingi imeweza kufanywa, na sana sana kwa upande wa vijana tunaona maneno ya vijana inaendelea vizuri sana. Kwa empowerment ya vijana tunaona inaendelea mzuri sana. Tunaona tulifungua hata tuko na ICT center hapa, vijana wanakuja wanafanya short course, wanatoka hapa wanaanza biashara zao. Kwa sisi kwa upande wa vijana tunaona mheshimiwa ako na mpango mzuri na vijana, na tunashukuru sana hiyo maneno mheshimiwa ameweza kutufanyia, na zaidi hata ile iko mbele yetu, ile tuko nayo, ile anasema, ile tunasema na yeye na ile tunaongea, tunaendelea kupanga.
Tunaomba Mungu sana hiyo mambo yote tuweze kufanikisha, na kwa miaka hii 5 sisi kama vijana tunaona tutakuwa tumesonga mbele sana na Mheshimiwa Shadrack. Na ndio kama vijana sisi tunasema hatuna aibu kusema huyu mheshimiwa hatuwezi muachilia. Mheshimiwa tunasema ni two term hapa kwetu. Mambo yetu sisi ndio tuko ground, tunaona ile mambo anafanya hapa, hatuna aibu tukisema ni two term.
And that story gives us an opportunity to take a short break, but we'll be right back with more stories.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Kemuma Engineering Systems tumetambulika kwa uuzaji wa vyombo na vifaa vya usalama kama vile CCTV, intruder alarm systems, electrical fencing, razor wire, intercom systems, access control systems, automatic gates, general electricals, fire and smoke alarm system na fire extinguishers, solar panels, batteries, inverters na charger controllers. Tutembelee leo. Duka zetu ziko Nairobi, junction ya Kamae Road na Gaborone Road. Duka la pili, Nyandarua House, orofa la pili, room 204, Pwani Guest House na Mark Plaza Kasarani, opposite Kasarani Police Station. Tupigie simu 0793 949494 au 0793 494949 au 0758 121212. Kemuma Engineering Systems. We mind your security.
Are you ready to embark on a journey of culture, innovation, and knowledge? Jewel Technical College proudly presents its annual Cultural Day. Join us as we celebrate the rich tapestry of our college culture and showcase the amazing skills and talents of our students. Witness a vibrant display of diverse exhibition of our projects from various departments, from engineering to fashion design, and from hospitality to information technology. See firsthand the practical skills and creativity nurtured at Jewel Technical College. It's more than just a cultural day. It's a celebration of our past, a showcase of our present, and a glimpse into our future. Don't miss out. Come and be part of the Jewel Technical College family.
Ukiwa na biashara yako ambayo ungependa imfikie mteja wako vyema na kwa njia sambamba, zungumza nasi kupitia 0758487904, 0758487904. Mwangaza TV ni tumaini la biashara yako.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Welcome back to our second segment of Mwangaza Prime News. Farmers have been encouraged to collaborate with universities and colleges to improve their farming practices and maximize returns with expert guidance. Speaking during the 18th exhibition at the University of Eldoret, Vice Chancellor Professor Thomas Cheruiyot said institutions of higher learning have qualified professors and researchers who can offer modern and practical solutions to agricultural challenges. Uasin Gishu Governor Jonathan Bii echoed the call, stressing the farmers' education is vital for sustainable agricultural growth and urging closer collaboration with the county governments, especially in dairy production.
Hii tunataka mkulima wa hapa aone mimea, aone wanyama ambao wamefanyia research sehemu hii. Na University of Eldoret tuko na MOU na hawa kama County Government of Uasin Gishu ya kusaidia wakulima wapate ujuzi zaidi na teknolojia ya kisasa.
We've been having extension services. We've been going around to mentor farmers, and also because being an agricultural institution, we have professors and scientists that come up with new seed varieties. They come up with new innovations that we are able to train our farmers on how to utilize them to be able to get the best out of their activities. Kwa sababu sahizi ukulima ni biashara, and we must ensure that our farmers are able to get the best from what they are doing.
Once again to be part of this year's University of Eldoret Agribusiness Trade Fair. This Agribusiness Trade Fair will furnish our farmers, service providers, and industry players with a distinct opportunity to exhibit their products for benchmarking and trade. They'll expose agricultural sector stakeholders to new technologies and ideas for better efficiencies, improve quality and earnings, besides providing a platform for demonstrations to all players on best agricultural practices. For this reason, we have sponsored close to 800 farmers to this event, which we believe will provide an opportunity for knowledge transfer for increased dairy production.
And now let's move to local sports. As young people continue to be encouraged to express their talents, especially in sports, a local car company has launched a volleyball tournament aimed at empowering youth with a special focus on girls. Company CEO James Mwangi Moturi said the main goal of the initiative is to support underprivileged youth while steering them away from drug abuse through meaningful sporting activities. The head coach of volleyball team who attended the tournament urged the players selected to represent the A+ volleyball team to maintain discipline both on and off the court. He emphasized that the discipline will not only help them excel in sports but also secure opportunities to improve their livelihoods.
Tuko hapa tukisupport local talent na hasa kushikilia watu wenye wamekuwa na talent na wamepotelea huku kwa mtaa. Tunataka tufanye kitu inaitwa kwa Kiingereza nurturing talent, tuweze kuona kama tutaweza saidia kwa hivi ama vile, ndiposa watu wetu waache kupotelea kule kwa mtaa. Tumeanza na timu ya warembo ama wasichana. Kutoka hapo tutaenda vijana, kutoka hapo pia tunaenda football. Tunaenda tukienda moja kwa moja kwa ajili nazo resources sio nyingi, zile resources kidogo tuko nazo tunaenda tukifanya one by one, and I know we'll touch, if not everyone, will touch a person's life. Yeah. Tuna namba moja, lazima ukue na umri wenye unatakikana katika hizo team. Number 2, lazima ukue uko na uheli wa afya. Number 3, pia tunaangalia discipline. Number 4, tunaangalia ile the urge, uko na upendo ya hii kazi ya hii mchezo.
Hizo ndio vitu zenye tunaangalia. Zote zikikuwa ni ziko sawa, tunakuweka katika hii team na utakuwa ukitrain. Na we are targeting kukua katika ligi ya kitaifa, na I know in God we trust, hata kuchukua ligi sio ngumu.
If you can encourage young players to start competing competitive volleyball while they are young, we can have good teams, good senior teams. Like now, this team, our target is 20, from 18 to 28, so that we can start nurturing those talents, because it will be okay for our ladies team to win. Many players came from clubs. So if clubs are accommodating young players under 20, we can do well in the country.
Ningependa kuwapongeza sana because hii ni a big step sponsoring especially the ladies team, at least tuongezeke kwa the league, alafu
Ndani ya class mambo yanakuwa sawa sawa kabisa. Najua nakumbuka wakati nilijiunga na timu ya Thika United kama mlinda lango kitambo ikiitwa Thika Mediska kule mjini Thika.
inainua hizi wachezaji wenye wamewahi tamani kucheza league na hiyo opportunity ama club wanaweza join.
Kwa unaenda selection kama hii. Wakati huo mkufunzi sitamtaja hewa.
And that story marks the end of our bulletin tonight. Thank you so much for choosing Mwangaza Television to inform you tonight. My name is Kelvin Kariba, and our sign language interpreter is none other than Sharon Wamboi. And together we wish you a lovely evening.